Movie inaanza, mrembo analetwa na boda mpaka getini. Baada ya kushuka akaanza kugonga geti. Hodi, hodi humu ndani. Alivyosikia kimya akaamua kuingia ndani ya geti. Kuna mtu humu ndani? Akazama ndani. Anamkuta Ramsa na pasha zake. Akasogea za asubuhi. Mchizi akamuuliza wewe ni nani? Jina langu naitwa Mei. Akatoa barua. Baada ya kuiangalia akamuuliza unaweza kufanya kazi gani? Naweza kupika, kupiga deki. Ramsa akasema basi inatosha, usijielezee sana. Mei akachukuliwa na mlinzi akuja kuonyeshwa chumba chake. Akiwa anafungua mlango akamuuliza unaitwa nani? Jina langu ni Mei. Sawa, mimi naitwa Ugu, chief officer wa ulinzi kwenye hii nyumba, na nakuonya kuwa makini na mimi. Basi akamfungulia mlango, Mei akaingia chumbani. Ramsa akamleta Mei jikoni na kumwambia hili ndio jiko na kuna kila kitu unachohitaji katika mapishi yako. Pia nitakuletea menyu ili ujue ni chakula gani unachotakiwa kupika na kwa siku gani. Ukihitaji chochote nifahamishe. Kisha akaondoka. Mei akaanza kuangalia mazingira ya mule jikoni. Muda wa msosi ukafika, Ramsi kula chakula kina pilipili balaa, akanywa maji, kisha akamwita Mei. Mei kufika, mchizi anasema siamini umefeli kwenye jaribio lako la kwanza. Ulisema unaweza kupika. Ndio naweza. Kama unaweza hiki ni nini? Akamkalisha chini na kumwambia kile chakula. Mei kula kina pilipili kichizi. Bosi umeniita? Ndio. Nimetumiwa taarifa zako hapa. Naona upo vizuri lakini hauna uzoefu wote kwenye mapishi. Niambie kwa nini sikufukuze kazi. Bosi tafadhali nakuomba usinifukuze. Familia yangu inanitegemea. Ramsi akasema sawa, ila isijirudie tena. Mei akataka hadi kumkumbatia pale. Siku inayofuata Mei akamletea mlinzi chakula. Ugu, mlinzi akatoka, mbona niita kwa sauti? Mei akasonya, unatakiwa niite kwa heshima kama vile Uncle Ugu. Chukua chakula chako huko, sina muda na wewe. Subiri, mbona chakula kiepesi hivi? Akafungua akaanza kuhesabu nyama. Mei akasipa zake. Leo Ramsi katembelewa na rafiki yake anaitwa Zedi. Wakiwa wanapiga stori, Mei akaleta vinywaji akaviweka mezani. Ila anaondoka Zedi macho amemtoka. Ramsi, huyu ni nani? Ni mfanyakazi wangu. Zedi anasema ni wa moto, kama utamchukua mimi nitamchukua. Zedi, kumbuka hapa ni nyumbani kwangu. Asubuhi Ramsi akiwa na pasha zake anakula push-ups. Mara Mei akaja na glasi ya maji. Mchizi akasimama. Mei akasema nimekuletea maji. Ramsi akasema asante, nina maji yangu. Mei kusikia hivyo akasema breakfast ipo tayari. Ramsi akasema saa, muda sio mrefu nitakuja. Akiendelea na push-ups. Leo getini anaonekana dada mmoja. Baada ya kugonga mlinzi akatoka. Ehe, wewe ni nani? Jina langu ni Rejoice. Nimekuja hapa kumwona dada yangu Mei. Mlinzi anasema hakuna mtu anaitwa Mei kwenye hii nyumba. Rejoice akampigia simu Mei. Mei akatoka na kumuingiza dada yake ndani. Baada ya kuingia ndani wakawa wanapiga stori. Mara Ramsi akaingia, Mei akamkaribisha. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Rejoice. Mchizi akasema sawa, naona una mgeni. Kisha akapita zake. Mei, mnakaa wawili tu humu ndani? Ndiyo, mbona umeuliza? Nimeona jinsi alivyokuwa na kuangalia. Emu, acha zako huko. Siku inayofuata Mei akiwa jikoni, Ramsi anaingia wakasalimiana. Kisha mwamba akafungua friji akatoa maziwa. Mei akaanza kumwomba msamaha kwa kumleta dada yake bila kumtaarifu. Ramsi anasema hilo halina shida. Kisha jamaa akaondoka akamwachia glasi ya maziwa. Leo Mei akiwa biza analiosha gari la Mr. Ramsi, getini kuna bidada anaingia na begi. Ile anapita akaoga maji. Nani huyu mpuzi wa kimaskini? Samani madam. Samani ya nini? Angalia nguo yangu. Ramsi akatokea, bidada anawasha moto kweli kweli. Ramsi akamtuliza akaingia ndani. Ramsi akaja ndani, huyu ni mchumba wake anaitwa Sofia. Mbona ulikuwa unamuita maskini? Sofia anasema yule binti kanimwagia maji. Niangalie. Na nafikiria juu hata bei ya hizi nguo. Kila nguo niliyoivaa ina gharama milioni 2. Hata mshahara wake wa miaka 2 hautoshi. Usiku wapendanao wamekaa. Ramsi anamnyosha miguu mpenzi wake. Mimi akaja, bosi umeniita? Ndiyo, mpenzi wangu Sofia na kitu cha kusema. Sawa. Sofia anasema Mei, samahani kwa kilichotokea hapo mwanzo, kwa kukutamkia maneno mabaya. Je, tunaweza kuwa marafiki? Mei akakubali, wakakumbatiana pale. Mezani wanakula, Mei akaleta juice. Akiwa anawapa Ramsi akasema Mei, chakula ni kitamu. Asante boss. Sofia akadakia hata sio kitamu, akijapikwa vizuri. Kwanza chumvi yenyewe imezidi. Samahani madam, nitajitahidi. Ramsi akazidi kumsifia tu. Basi Mei akasipa zake. Sofia anaona wivu. Sofia akamwita Mei chumbani. Nimechagua baadhi ya nguo kwa ajili yako. Mei akataka kuzikataa. Sofia anasema sisi ni marafiki, alafu hizi nguo hazinitoshi, ila nahisi wewe zitakufaa, una mwili mzuri. Mei akazichukua, nilizinunua nje ya nchi. Mei akamshukuru pale, wakakumbatiana, kisha akaondoka. Ramsi alivyokuja chumbani, Sofia akaanza kukagua nguo zake. Mpenzi, baadhi ya nguo zangu sizioni. Ramsi anasema angalia vizuri. Sofia anasema nesi, kuna mtu kazichukua, hatuna mwizi kwenye hii nyumba, amka tukamsaki yule mfanyakazi. Ramsi akakataa, huoni sasa hivi ni usiku. Asubuhi ilipofika wakatoka nje, wakaanza kumuita mlinzi. Ugu, Ugu akaja, ndio boss, kuna mtu aliyekuja jana hapa nyumbani. Ugu anasema hapana, hakuna mtu aliyekuja jana, nilishinda getini, hakuna mtu aliyepita. Sofia anasema nilikwambia, twende tukamsaki Mei chumbani kwake. Mei, labda kwa bahati mbaya ulizihamisha nguo za Sofia. Sofia akadakia, labda hujamsikia vizuri, yaani umeziba nguo zangu. Bosi, Sofia alinipa baadhi ya nguo zake jana. Sofia anaongelea nini? Amna, ni muongo. Mimi saa ngapi? Ramsi akamwambia azifate. Basi Mei Akazifata zile nguo na kumpa Ramsi. Mei baada ya kuingia chumbani anamwambia dada yake Rejoice, hata kama shule yako ipo karibu, hutakiwi kuja kila siku. Unataka nifukuzwe kazi? Rejoice anasema mimi najua Mr. Ramsey ni mtu mzuri. Mtu mzuri? Wewe unajuaje ni mtu mzuri? Rejoice anasema tangia siku ya kwanza nilivyomuona nilijua tu. Rafiki yake na Ramsey leo tena kaja mjengoni. Ramsey anamwambia kuwa sijui kwa nini mchumba wangu Sofia anamchukia Mei kiasi hiki, wakati mimi ni msichana mzuri tu na anavutia. Zedi anasema anavutia, wewe unampenda? Hapana, simaanishi hivyo. Unavyozificha hisia ndio jinsi zinavyozidi kujionyesha. Leo Ramsey na Sofia wamekuja kwenye supermarket moja hivi. Ile wanaingia, Sofia akashikwa na mlemavu. Kwa nini umenishika? Nisaidie, sijala ataingia asubuhi. Kwa hiyo ulinipa mimi hiyo pesa? Ramsey akazama mfukoni na kumsaidia. Jamaa akashukuru. Sofia akaanza kufoka pale, kwa nini umemsaidia? Wakiwa wananunua vitu, mara Sofia akamwona rafiki yake waliyesoma naye shule moja, akaja kwa furaha kumkumbatia. Sofia akakataa, huwa sikumbatiwi, hizi nguo ni za bei sana na sitaki zichafuke. Mara Ramsey akafika, Sofia akaanza kujitupia sifa mpaka Ramsey anashangaa. Walivyotaka kuondoka, akatoa pesa na kumpa rafiki yake. Rafiki akazichukua. Rafiki yake akatoka zake akaja kwenye gari lake apakie vitu aondoke. Sofia alivyomuona akamfuata na kumuuliza, hili ni gari lako? Ndiyo, lakini mbona hauonekani wewe ni tajiri? Rafiki anasema, unajua wengine hatupendi kujionyesha, unatakiwa ujirekebishe tabia yako, na pesa ulionipa nimemnunulia mume wangu viatu. Sofia pozi likaisha. Leo Ramsey akiwa amekaa zake, Mei akaleta maji. Bosi, maji ya kunywa. Asante. Akawa anajishikashika shingoni. Mei akaja na kuanza kumfanyia massage. Jamani, miguno tu. Ni kitu gani kinaendelea? Sofia akafika, akamfukuza Mei, akamshikilia yeye. Ramsey ni kelele, polepole, unataka univunje shingo. Sofia anamfinyanga tu. Baada ya mifinyango akaja kupata mbili tatu na rafiki yake. Zedi anamuuliza shida nini? Ramsey anasema shida ni Sofia, ni msumbufu, muongo na anapenda kuwadharau watu. Zedi, nataka unishauri, je, nafanya makosa? Zedi anasema hilo ni swali la moyo wako, jiulize mwenyewe ni kitu gani unachokitaka. Leo Mei anamtua chini mtoto anayeuza matikiti. Umesema hili ni shilingi 100? Ndiyo. Una miaka mingapi? 15. Mbona hujaenda shule? Hatuna pesa. Mei akasema nitakusaidia. Wakiwa wanaongea mara Ramsey anafika, akasogea, kwa nini hujaenda shule? Hatuna pesa, ila dada hapa akasema atanisaidia. Mchizi akalipia matikiti yote. Baadaye Ramsey anamuuliza Mei, ni kweli unataka umlipie ada yule mtoto kupitia mshahara wako? Mei akasema ndiyo, lakini mbona mshahara wako hautoshi? Mei anasema tutakiwi kuwa na vingi ili kuwasaidia watu. Mchizi akafikiria kisha akasema mi pia nitawasaidia. Mei kusikia hivyo akamshukuru sana bosi wake. Mei kaagizwa maji na Sofia. Baada ya kuyafikisha, Sofia anasema haya maji ni machafu. Nimeyatolea wapi? Nimeyatoa kwenye friji. Haya maji ni machafu sana. Mara akamwagia. Mikono yangu imeteleza. Ile anaondoka, Sofia anasema nikija kukuona unamwangalia Ramsey au kumshika utaona moto. Hili ni kama onyo kwako. Leo asubuhi Ramsey akiwa na pasha zake, mara Mei akaja, mshikaji akasimama. Mei anasema bosi, wewe unafanya mazoezi mara kwa mara? Ramsey anasema ndiyo, kila siku asubuhi. Je, unataka kujaribu? Basi mchizi akamlaza chini, akamshika kiuno. Aya, twende chini. Mei akapitiliza mazima, basi akamnyanyua, wakajikuta wamezoeana. Siku inayofuata Ramsey anamwambia Mei kuwa anasafiri kikazi ndani ya siku 2 na anamuomba asije akafanya kitu ambacho kitamkwaza mchumba wake Sofia. Mei akakubali, akamwomba kuwa amlete dada yake akae naye kwa hizi siku 2 za weekend ambazo atakuwepo. Ramsey akakubali. Mei akamleta dada yake mjengoni. Dada mtu akiwa anakula, mara anaingia Sofia. Huyu ni nani na anafanya nini jikoni kwangu? Mei anasema huyu ni dada yangu. Mr. Ramsey amekubali akae na mimi kwa weekend. Sofia anasema kuniambia mimi kuhusu hilo, nataka uondoke humo ndani. Akakichukua kile chakula akakimwaga kisha akasepa. Mei akiwa anasafisha sebleni, Sofia anafika. Mei, emka nifuatie glasi ya maji. Ile Mei kafata, Sofia akaanza kupavuruga pale sebleni, anaitupatupa mito chini. Mei anarudi anashangaa sebule imevurugwa, anasema mbona nilipapanga hapa? Sofia akasipa zake. Mei akaanza kupapanga upya. Chumbani dada mtu anakula mziki. Mei anaingia kavurugwa, anasema Sofia anafanya vitu kunikera tu. Dada mtu anasema sijui Mr. Ramsey kaona nini kwa lile katuni. Mei anasema bora Ramsey angekuwepo nyumbani, nilijua tu, kumbe unampenda. Hapana, napenda tu jinsi anavyonijali, kiukweli nimemisi. Baadaye Mei kaingia jikoni akaanza kukagua makabati, ni meupe hamna vitu. Fungua makabati yote lakini bado ni patupu. Anashangaa vitu vimeenda wapi? Akafungua hadi friji, nayo ni nyeupe, hamna hata maji. Akachoka. Sebleni Sofia anaongea na simu, Mei anafika, madam, naweza kuongea na wewe? Hivi hauoni naongea na simu? Kisha anasema nimetoa kila kitu jikoni, hakuna chakula kwa ajili yako. Nilikuambia umfukuze dada yako kwenye hii nyumba lakini hukunisikiliza. Kwa hiyo hakuna chakula kwa ajili yenu. Mlinzi akafikishiwa taarifa, anasema kwa nyumba kubwa kama hii chakula kinakosekana. Mimi sielewi kwa sababu na njaa, nashinda hapa getini masaa yote. Mimi anasema Mr. Ramsey anarudi kesho, kwa hiyo nilikuwa naomba tujichange ili tuweze kupika. Mlinzi anasema mimi sina hata mia mfukoni. Mida Rejoice anamwita Mei kwa bashasha, anamwambia hivyo, unajua kesho ni birthday ya Mr.
Ramsi. Mei anamuuliza wewe umejuaje? Nimeangalia Wikipedia. Kisha anamwambia tumfanyie surprise, tumtengenezee keki. Ni wazo zuri lakini una uhakika nalo? Dada mtu anasema ndio, niamini. Basi Mei akakubali. Leo surprise ikaandaliwa. Mlinzi naye ndani. Ramsi akaingia na rafiki yake, anakutana na bonge la surprise, anaimbiwa happy birthday. Ramsi akawashukuru kisha akasema Mei unaitunza nyumba yangu na bado unanijali. Basi wakakata keki. Sofia anafika na kutana na Pati, akamsukuma Mei kisha akamkumbatia Ramsi. Basi pati ikiendelea. Baadaye Mei akiwa jikoni, Sofia anakuja na kumwambia wewe ni nyoka. Mei anasema sijui nilichokukosea. Sofia anasema unajifanya mwema kwa Ramsi ili iweje? Hawezi kuwa na mtu maskini kama wewe. Mei anasema wewe unaogopa mimi maskini nitamwiba Ramsi kutoka kwako. Kisha akasipa zake. Usiku chumbani, Sofia anamwambia Ramsi amfukuze Mei kazi. Ramsi akauliza kwa nini mfukuze kazi wakati ni msichana mzuri na tunamuhitaji? Eti tunamuhitaji? Hatumuhitaji. Subiri, kitu gani kinachoendelea? Sofia anasema Mei aniheshimu. Ramsi akasema sawa, nitaongea naye kesho. Asubuhi Mei akiwa jikoni, Ramsi anakuja, naomba unipe glasi ya juisi. Ile Mei anampa, mchizi akasema una kitu usoni mwako, ngoja nikusaidie. Akamfuta lips, asante. Ile Mei kazubaa akala mate makavu. Mara Sofia akatia timu, naye akataka mate, mshikaji akamtolea nje. Sofia akasepa. Kisha Ramsi akamwomba Mei msamaha. Muda wa msosi, Sofia akamletea Ramsi mboga za majani. Ni kituko, anasema leo nimekupikia chakula. Mei akaja na hotpot, Sofia akamfukuza. Ramsi akasema mwite dada yako tuje tule pamoja. Kweli wakaja, lakini Sofia anamlazimisha Ramsi ale majani yake. Mchizi anasema hichi ndicho chakula, sio majani yako. Baadaye Sofia amesala anapakia nguo zake akisema ni muda wa kuchagua kati yangu na Mei. Ramsi anasema usinifanye nichague kwa sababu utajutia maamuzi yangu. Sofia akasema mimi naondoka, basi niambie unataka nini? Sofia akasema nioe ndani ya wiki moja. Mchizi akachoka. Chumbani Joyce anamuuliza Mei upo sawa? Mei anasema sipo sawa, Ramsi alinipiga busu. Dada mtu ni shangwe, alikupiga busu? Nilijua tu anakupenda. Mei anasema hata mimi nilihisi hivyo, lakini aliniomba msamaha akisema ilikuwa ni bahati mbaya, ila mimi nampenda tangia siku ya kwanza nilivyokuja hapa. Leo Ramsi na Mei kuna sehemu wanaenda, mara Sofia naye huyo. Ramsi anamwambia tuna jambo la muhimu. Sofia anasema kama ni jambo la muhimu twendeni, tusije tukachelewa. Basi wote wakapanda, chuma ikatoka, wakafika sehemu husika, wakashuka kwa yule mtoto muuza matikiti, akawasalimia pale. Mama mtu naye shangwe akawakumbatia. Sofia akamtoa mkono, akachukua na kitambaa akaanza kusafisha hewa. Mama, tupo hapa kumrudisha mwanao shuleni. Mama kala mpaka magoti akawashukuru. Wakiwa wanarudi kwenye gari, Sofia anasema ulitakiwa uongee na mimi kwanza kabla hujapanga kumsaidia huyo mama. Unajua kabisa ndoa yetu ipo wiki mbili mbele. Ramsi anasema nilijua tu utagoma, ndio maana sikutaka kukwambia. Sofia akawaka huyo. Mei akarudi chumbani analia. Joyce akamuuliza shida nini? Mei anasema wanaoana ndani ya wiki mbili. Nilifikiria alivyonipiga busu ananipenda, nilijua najali kuhusu mimi, eti sasa hivi wanafunga ndoa ndani ya wiki mbili. Dada mtu akawa anambembeleza pale, Mei analia tu. Ramsi akaja kumwambia rafiki yake Zedi kuwa anaenda kufunga ndoa na Sofia, lakini naona kama kuna kitu hakipo sawa. Zedi anasema naelewa, unajua nilimpiga busu Mei, anaonekana ana upendo, mpole, jinsi anavyoniangalia naona moto wa mapenzi ndani ya macho yake. Mchizi wake akasema ishi na Mei. Leo mjengoni kuna ugeni unaingia, bidada yupo na begi pamoja na mtoto. Mtoto akamkimbilia Ramsi, ni mtoto wake anaitwa Audrey. Bidada anasema nimekuja kumrudisha mtoto wako, kuanzia sasa utakaa na mtoto wako na hivi ni vitu vyake. Kisha bidada akasepa. Mei akaja na kumuingiza mtoto ndani. Ramsi akamwita Mei na kumuuliza kama mtoto amelala, kisha akasema najua una maswali mengi. Hapana, hivyo ni vitu binafsi havinihusu, lakini unatakiwa ujue kwa nini mimi ni mfanyakazi tu. Mama yake na Audrey ni ex wangu, tulifunga naye ndoa hapo nyuma, lakini mambo yaligoma, ila Audrey ni mtoto wangu. Mei akamletea Ugu chakula. Ugu kufungua chakula kimejaa, akashangaa, kama kila siku kiniletea hivi hatutakwazana. Ugu, kuna kitu nataka nikuulize. Nilijua tu chakula kingi hakiji bure. Unamjua mke wa bosi wa zamani? Ugu anasema namjua vizuri, kila siku ilikuwa ni vita wanapigana. Akamwelezea kila kitu, kisha Mei akasipa zake. Huku ndani Sofia anasema siwezi kumlea mtoto wa mwanamke mwingine. Ramsi anasema sijasema umlee, Mei yupo atamwangalia, nataka tu uwe naye karibu, kama unanipenda mpende na yeye. Niangalie, mimi bado ni mdogo kuyabeba hayo majukumu. Mchizi akambembeleza pale, Sofia akakubali. Asubuhi Mei na Audrey wakiwa jikoni, Sofia anafika na kumwambia Mei kuwa awatengenezee keki ya harusi yao. Mei akakataa kisha akasepa. Sofia akamfinya mtoto, haujaniona nikimuomba, umesikia? Audrey akaanza kulia. Mei akaja, unafanya nini? Sofia akasepa. Audrey anasema simpendi, sio mtu mzuri. Mei anasema hata mimi pia simpendi. Sofia akiwa anashuka ngazi, mara akateleza akaanguka, akaanza kupiga kelele. Mei akatokea anamuuliza shida nini? Mara Ramsi naye akafika akamuuliza shida nini? Sofia anasema kanitegea maji kwenye ngazi, anataka nivunjike mguu. Joyce naye akafika. Basi Ramsi akambeba Sofia na kumpandisha chumbani. Audrey akiwa chumbani Anacheza game kwenye iPad, mara Mei anaingia kakavunga pale, basi wakaanza kucheza mule chumbani. Ramsi naye akatokea, wakaongea pale, kisha naye akajiunga kwenye mchezo wao kutekenyana. Basi furaha ikatawala mule chumbani kwa Audrey. Mei akaja chumbani anamwambia Rejoice kuwa kesho tunaondoka kwa sababu nimeshapata kazi kwenye kampuni moja niliyotuma maombi ya kazi. Rejoice anamuuliza una uhakika unataka kumwacha Ramsi? Mei anasema ameshafanya maamuzi yake na wanafunga ndoa ndani ya wiki 2. Asubuhi Mei anamfuata Ramsi na kumwambia amepata kazi kwenye kampuni, hivyo ataacha kazi, akisema nilitokea kwa kupenda sana, ila kwa vile mnafunga ndoa mimi nitaondoka. Ramsi akasema kama shida ni ndoa nitaiailisha. Mei akakataa na kusema mimi naondoka kesho. Ramsi akapagawa. Baada ya Mei kuondoka, ile wapo mezani wanakula, Audrey akamuuliza baba yake kama Mei atarudi. Sofia akadakia arudi tena, kuanzia leo mimi mamako wa kambo nitakuwa na kuangalia. Audrey akazila kula. Sofia akaanza kumfokea mkula. Ramsi akawa mkali akamchukua mtoto wake kisha wakaondoka mezani. Sofia akampata Ramsi chumbani na kumuuliza kuhusu mipango ya harusi yao, kama ameshaanza kujiandaa na harusi. Mchizi anasema yeye bado ametulia. Sofia akasema yeye hapoi, anataka mambo yachangamke haraka. Ramsi akamwangalia tu hapo alipo anamwaza Mei kichizi. Ramsi akaja kumwambia rafiki yake Zedi kuwa kipindi Mei anaondoka alishindwa kumzuia kwa sababu Mei ndo mwanamke aliyempenda kweli. Zedi akamshauri ajaribu kumtafuta Mei kupitia dada yake Rejoice, huenda mambo yatakaa vizuri. Leo asubuhi Ramsi anamfuata Ugu mlinzi wake na kumuuliza kama na namba ya Rejoice dada yake na Mei. Mlinzi akasema namba ninayo, basi akampatia namba. Kisha mchizi akamvutia Rejoice simu. Ramsi akamfuata Rejoice mpaka maeneo ya chuoni kwao. Rejoice akaingia kwenye gari kisha akasalimiana. Rasmi akatoa maokoto na kumpa, kisha Rejoice akampa address ya Mei alipo, ila Mei akijua atanifokia sana, kisha akashuka kwenye gari na kuondoka. Nyumbani Audrey kalala kwenye kochi. Sofia anafika, hebu ona kaka kasichana kavivu, wewe amka unalalaje wakati unaona nyumba nzima ni chafu? Mama na njaa, sijala tangu nimetoka shule, eti nina njaa sijala. Kwa hiyo kwani mimi nanihusu? Kazi yako ni kula na kulala tu, mpuuzi mkubwa, hem toka hapa. Audrey akaondoka zake. Mei akiwa zake ofisini anapofanyia kazi, Ramsi anazama ndani. Mei akashangaa akamuuliza unataka nini? Ramsi akala magoti, Mei nakuhitaji katika maisha yangu, ndoa yenu ni kesho, hutakiwi kuwa hapa. Mchizi akamwomba, lakini Mei akakataa na kumwambia kuwa mpendi. Basi Ramsi akaondoka huku analia. Anafika nyumbani anamkuta mtoto wake Audrey amelala kwenye kochi, akamshika na kumwamsha, akamuuliza mbona umekaa kinyonge? Sofia yuko wapi? Yupo huko juu, ila tangia nimerudi kutoka shule hajanipa chakula na ananilazimisha nifanye usafi nyumba nzima. Audrey endelea kulala na kuja. Ramsi akaja akajaa huyo. Sofia niambie kwa nini Audrey hajala mpaka sasa hivi? Sofia anasema samani, nilikuwa busy na mipango ya harusi, tena sahau kuhusu harusi, siwezi nikamua mwanamke wa staili hii. Sofia akamjibu vibaya kidogo ale kofi, kisha akatoa vilago vyake na kumtimua ndani kwake. Mei akiwa ofisini, mara Audrey anaingia na kumkumbatia. Audrey unafanya nini hapa? Mara Ramsi akaingia, leo ni siku yako ya harusi. Jamaa anasema nilimpa Sofia nafasi nyingi za kujibadilisha lakini ameshindwa. Mei nakuomba urudi kwangu kwa kuwa nampenda. Mei akakubali, basi wakakumbatiana pale, na huu ndio mwisho wa filamu yetu ya Tangled. Bye.